Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Paula pamoja na Marioo. Kuna video hapa bwana ambayo imeweza kupostiwa ya Paula akiwa na Marioo chumbani. Ya Paula akiwa na Marioo chumbani.
Na yake ni yangu, na mimi na yeye, roho na moyo.
Ambako hapa kwenye hii video bwana Marioo anaonyesha kamguu tu, alafu Paula anacheka na tabasamu kweli kweli. Yuko na kipenzi cha moyo wake, kipenzi cha roho yake, baba mtoto wake Marioo. Ambako yeye akaja akasema kwamba oh, ule wake hatudanganye miaka, maana anajifanya na miaka 20. Wakati ana miaka kwamba anajifanya na miaka 20, miaka nenda rudi. Unaona bwana, yeye akaja akasema kwamba sasa hivi atakuwa anatimiza miaka 21. Mkomeni Paula, kwa sababu kwamba hiyo 21 akatimiza mwaka jana, mwaka huu tena 21, hebu tumia akili wewe. Yeye akaja akasema basi atakuwa anatimiza miaka 22. Unaona bwana kwamba Paula mimi sinajua amezaliwa mwaka 2000. Kumbe ni mwaka 2002, manake sasa hivi anatimiza miaka 22. Wa 2002 anatimiza miaka 22. Of course, sio mbaya. 20 anatimiza miaka 20 anatimiza miaka 22 mwaka 2020, mwaka 2002 anatimiza miaka 22. Haya, kwa sababu kwamba napendaga tu cheko lake Paula. Akaweka emoji za kopa. Yakaja akasema jinsi mdomo jinsi domo linavyotanuka vizuri, akaweka emoji za kucheka. Yakaja akasema hivyo hivyo linavyotanuka vizuri mimi ndo nalipenda. Kwamba eti Paula huyu hapa anasema mimi napendaga tu tabasamu lake jamani. Lakini mtu wa roho mbaya akaja akajitokeza akasema uko unapenda jinsi domo lake linavyotanuka vizuri. Ila waja wana maneno ba. Waja wana maneno, waja wana vijambo. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba vitoto vya Farao, akaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akasema Farao sio ni Farao sio Farao. Huyu akaja akasema mtoto anapenda kucheka cheka huyu, akaweka emoji za kucheka. By the way ni furaha. Unajua ukiwa sehemu alafu nafsi yako imetulia inapata amani, lazima kucheka cheka muda wote kutokee. Pale ambapo unakuwa sehemu nafsi yako iko safi, iko shwari, inapata amani, basi lazima cheko cheko litokee. Kwa sababu kwamba Mungu akupe maisha marefu Paula, happy birthday to you. Kwa sababu kwamba miaka 20 kila siku, kama Wema Sepetu ana miaka 38 kila mwaka. Huyu akaja akasema happy birthday my dear, mimi nipo tu, nimelala zangu. Vipi wewe unaenda kukata wapi keki? Anasema kwamba na mimi nimeendee nipitie kwako. Naona bwana. So huyu hapa anasema yeye leo siku yake pia ya kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini yupo tu amelala hana keki. So anamwambia Paula, wewe unaenda kukata wapi keki bwana, na mimi nimeendee nipitie kwako na mimi nisherehekee siku yangu ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Huyu hapa akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba oh, Paula ako na miaka 22 sasa hivi bwana. Akaja akasema she is so beautiful. Huyu akaja akasema pia kwamba watoto wa mwaka 2000 wanawahi sana kuzeeka. Watoto wa mwaka 2000 wanawahi sana kuzeeka. Of course. Wanawahi sana kuzeeka. Wanawahi sana kuzeeka. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema anasemaje huyu? Huyu akaja akasema pia kwamba sasa hivi ana miaka 22. Huyu akaja akasema kwamba mama yake Amara, happy birthday to you. Kwa sababu kwamba hawa watambemenda mtoto jamani. Hawa watambemenda mtoto jamani. Why? Why? Wakati Mwijaku anakwambia lazima mtoto azibuliwe masikio. Lazima mtoto azibuliwe masikio. Bila mtoto kuzibuliwa masikio bado hajawa mtoto.
Kwa hivyo sio mambo ya kumbemenda jamani, ni kumzibua mtoto masikio. Yeye akaja akasema kwani ni leo tulizoea maphotoshoot jamani kwenye party, sasa madonut kwenye party sasa madonut, madafu, keki kama mnara uwi. Ana maana gani huyo? Anasema kwamba kwani ni leo tulizoea maphotoshoot jamani kwenye party, madonut, madafu, keki kama mnara uwi, akaweka emoji za kucheka. So huyu hapa anasema kwa kifupi ni kwamba kumbe birthday ya Paula ni leo. By the way, Paula pia hajafanya chochote kwenye akaunti yake Instagram, hata tu kuposti kwamba bwana leo ni siku yangu ya kumbukumbu ya kuzaliwa, bado hajaposti sasa hivi tunavyozungumza. Naona bwana labda ataposti baadaye. Lakini huenda pia anataka kuwa kama Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha pia tuliona yeye pia ni mtu ambaye hakufanya chochote kwenye siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Naona bwana yeye alikausha na alikuja kuposti siku kadhaa baada ya wiki kabisa kumepita. Naona bwana, so huenda Paula pia alipenda kila ambacho Tanasha alikifanya, so na yeye ameona akaushe kwanza. Baada ya siku kadhaa ndo atakuja posti kwamba jamani tulifanya party, na party yenyewe ilikuwa ni kubwa kweli kweli, lakini hatukutaka mapicha picha maphotoshoot manini yapostiwe. Naona bwana, so ya huyu hapa anasema kumbe ni leo jamani, sisi tulizoea mapati, maphotoshoot, tulizoea madonut, tulizoea madafu, keki pamoja na keki kama minara. Huyu akaja akasema pia kwamba njoo jionee movie kali. Okay. Huyu akaja akasema happy birthday kwake mama Amara, akaweka emoji za makopa, emoji ya champagne, emoji ya love. Kwamba happy birthday kwake mama Amara. Paula sasa hivi ni mama Amara. Maisha yanaenda kweli kweli. Wengine Paula amezaliwa tunamuona. Mwisho wa siku Paula kazaa, sisi tunamuona tu. Na bado sisi wengine hatujapata watoto. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona mchovu kama kapakiwa mkongo. Haya bwana, eti Paula mbona anaonekana kachoka kama kapakiwa mkongo. Huyu akaja akaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akasema kwamba soksi hazinuki kweli, akaweka emoji ya kukodoa macho. Kwamba hizo soksi ambazo Marioo kamsogezea kweli Paula hazinuki. Huyu akaja akasema pia kwamba happy birthday Paula, akaweka emoji za makopa kama yote. Wanamwambia happy birthday, happy birthday Paula. Happy birthday Paula. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyo? Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasema akaweka emoji za moto by the way. Huyu akaja akasema happy birthday Paula, kwa sababu kwamba we love you Paula, happy birthday to you. Yakaja akasema kwamba shobo tu, akaweka emoji za makopa kwa sababu kwamba happy birthday Mama Amara, happy birthday, happy birthday Mama Amara. Yakaja akasema happy birthday to her. Yakaja akasema happy birthday Paula. Yakaja akasema happy birthday mtoto mzuri, mke mtarajiwa wa Marioo.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever